Sahau pointi moja msingi sana ya hawa TRA. Mimi niko kwenye kampuni moja ya Kigoma Cargo Transporter, mizigo ya kutoka Dar es Salaam kwenda Kigoma kwenda Burundi. Mzigo unatoka Kariakoo, unatoka Kitumbini, ukifika kwenye cargo, Kigoma Cargo, tayari wanakuja TRA kama watano. Wanasema mzigo tunaomba risiti. Unawapa risiti, wanazikagua. Wanakagua risiti zimeandika vizuri kabisa. Wanasema lakini bado hata kama zimeandika vizuri tunaomba tini zao. Unawapa tini. Tini wanakagua. Wanasema hizi tini hazisomi vizuri. Hebu niulize Mheshimiwa Waziri Mkuu, tini ya Bujumbura ya Burundi itasoma Dar es Salaam? Sasa hapo hapo hao TRA hao hao, hicho kikundi cha kwanza wanapiga simu ofisi za TRA, kama ni Lumumba, kama ni wapi, wakipiga simu halafu muda huo huo wanaangalia, angalia hiyo tini vipi inasomaje? Wanaambiwa tini hiyo haisomi Kigoma, inasoma Mwanza. Muda huo huo wanasema huu mzigo tunaweka sizi, tuna usizi. Yaani wanaruga wanatumia hao watu wa TRA, hao vijana. Kuna vijana wadogo wadogo wengine mimi na wazaa, unakuta wanaongea kwa jeuri, hawana adabu. Wanasema eti sisi tuna usizi mzigo, tuna sizi. Ndio lugha zinatumika kwa hao vijana. Halafu siku moja mimi nimejitoa muhanga nikaja mpaka ghorofa ya tatu hapa. Hapa Lumumba hapa TRA, nikauliza naomba mnionyeshe mkubwa wenu wa kazi niongee naye, mbona mnatusumbua? Nikaongea nao akawaita, lakini bado shida ni ile ile. Haya, hiyo sizi sasa. Wakisizi mzigo wanakuomba namba. Naomba namba ya huyo mwenye mzigo. Unawapa namba. Naomba namba ya kule walikotoa mzigo, kama ni Kariakoo, kama ni Kitumbini au kama ni Buguruni, tunaomba namba. Ukiwapa namba za simu za yule kule mzigo ulikotoka, wanamtwangia hapo hapo, wanafanya biashara. Sasa hili jambo linatuumiza sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Mpaka leo ukienda kwenye matransporta mengi ya kwenda Mbeya, ya kwenda wapi, unakuta mizigo imejazana godown, kisa na mkasa eti wamesizi mizigo, risiti zake hazisomi vizuri, tini zake zinadaiwa. Hiyo ni mambo gani ya kufanya namna hiyo? Janja janja, wizi wizi mtupu. Hilo ni hilo. Halafu sasa kwa maisha yake sasa, tini hiyo, labda mfano kuna makampuni yako vizuri hapo Dar es Salaam wanalipa kodi ya 100%, hawapunguzi hata chenji. Wewe uende kununua mzigo kwa Zakaria Kitumbini hapa, risiti kama ni mzigo wa milioni 10, umefuru milioni 10. Kama umenunua mzigo labda umenunua pipi za Ivory za milioni 5, wanaandika milioni 5. Lakini hawa jamaa hawaeleweki. Wakifika tu hawakukagua mzigo, lazima kutafutia sababu. Bwana, sababu na nini? Wewe hizi tini zao, tini ya yule wa Kasulu ikoje? Tini ya yule wa Burundi ikoje? Ili mradi wamfukuze, wamuibie hela. Mimi nilikuwa nasafirisha mizigo ya mteja mmoja wa Bujumbura anaitwa Stefano. Stefano huyo wamemfukuza sasa hivi, mizigo wanachukulia Uganda, sio Dar es Salaam, maana hapafai. Sasa Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunaomba tusaidie hawa TRA. Kundi la kwanza likitoka, hawa jamaa hao, kikundi cha kwanza hicho ndio wanatembea kwa mguu, wanatembea hivi kwa mguu, wamechomekea, wako vizuri. Wakitoka hao, kuna gari nyingine inakuja nyeupe, Defender nyeupe ya serikali STJ. Ile Defender inakuja, wapo kama wawili au watatu, wanakuja na breki zao kwenye godown la kampuni ya Kigoma Cargo, wanazima breki zao pale. Wakizima breki, wanasema tumekuja kukagua mizigo. Haya, huu mzigo tuone listi zake, unaonyesha. Tuambie jamani, huu mzigo walishakagua wenzenu, wametoka hapo, hakuna, tunaomba namba zao. Kwa hiyo hawaji kwa maslahi ya kuingizia hela taifa, ni kwa maslahi ya matumbo yao wajaze. Kwa hiyo hawa watu TRA hawa ni sumu, wamefukuza watu wengi sana, wafanyabiashara wengi wamekimbia. Na Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba nikwambie, wafanyabiashara wetu wa kanda ya Kigoma, Mwanza na sehemu nyingine, sasa hivi soko la viatu, nguo, wamebaki wanajiendea Uganda, kwa sababu Uganda ni tambarare kabisa, hakuna shida, hakuna tabu kama hizi janja janja. Ndio maana Kariakoo utakuta wafanyabiashara wengi wanalia, kwa sababu wafanyabiashara mpaka leo wenye hela zao Kigoma lazima wajinunulie Uganda. Utakujaje Dar es Salaam unakuja kunyanyasika kwenu?
Kwa hiyo mimi nasema hivyo kwa sababu naumia, na tena naumia kwa sababu gani? Mpaka Mheshimiwa Waziri nikwambie, kuna afisa mmoja wa TRA aliunga urafiki na mimi kwenye kampuni yetu, akaniambia ukiwa unanipa namba za simu za mtu aliyeleta mzigo, na wewe unapata posho, unapata posho. Na mimi nikamwambia hivi, kama ninapata posho sawa. Na siku moja naomba nikwambie, kuna dada mmoja alikuwa amesimama hapa, huyu dada aliyekuwa amesimama hapa kaongelea Wachina. Hakuna watu wanaoonewa sana kama mizigo ya Aboda, Sunda, Suni, yani hii mizigo ya TV, masora. Yani wakiona mzigo tu umekuja ni wa Wachina huu, ndio TRA hapo hapo wanakuna matumbo. Maana wanajua huu mzigo huu wa Wachina lazima tuwe tu. Kwa hiyo kuanzia leo naomba mtusaidie hawa TRA, wala hawapo kimaslahi, wengi wako vizuri, lakini walio wengi wako kimaslahi zaidi. Lakini namalizia kwa polisi, askari polisi, askari kama askari. Juzi nimetuma kununua mitumba na mfanyabiashara mmoja wa Kasulu anauza mitumba, nikainunua hapa Kitumbini. Nimekwenda na kigari kidogo, nimefika pale kwenye mataa ya Kamata pale, wakanisimamisha, tunaomba risiti. Nikaonyesha risiti, nimewaonyesha risiti wale askari wale, wakasema hizi risiti hazitoshi, hazitoshi. Nikamwambia kwa nini hazitoshi hizi risiti? Nyie ndio mmenunua huu mzigo. Wakasema hazitoshi. Kuna askari mmoja anaitwa Mpemba pale, yule Mpemba kanipelekesha, nikamwambia usinipelekeshe mimi. Nikamwambia hivi, wewe usinipelekeshe, huu mzigo tumenunua pesa halali.
Anaitwa nani? Anaitwa nani?
Mpemba yuko pale, Mpemba hapo, kamata hapo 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 hapo, sio panaitwaje hapo, Mpemba hapo, unaona. Na hapo hapo kuna askari mwingine mweusi yuko hapa, askari mmoja mweusi yuko hapo. Haya, juzi juzi nimenunua mzigo nimetuma na mfanyabiashara wa Kigoma, nimenunua mzigo wa oili wameniandikia risiti nzuri. Nafika Kamata pale, Kamata askari wa Kamata wakanikamata tena, wakanizuia, wakanisumbua wale askari, na washangaa, wewe ni polisi, haya mahesabu ya TRA umeyasoma lini? Wako wananisumbua namna hii. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri Mkuu, sisi wananchi tunaongea kwa uchungu, maana tunaumizwa, tunaumia sana. Tunaomba tusaidie baba, na Mungu akubariki.
Haya, asante, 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 asante sana.
Asante sana.